لن تستطيع معي صبرا.
Akasema, je, sikusema kuwa hakika wewe huwezi kuvumilia kuwa pamoja nami?
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Musa akasema, usinishike kwa yale niliyosahau, wala usinitie katika taabu kwa jambo langu hili.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Basi wote wawili wakaendelea hata wakamkuta kivulana, na yule mtu akamuua. Musa akasema, je, umemuua mtu asiye na kosa wala hakumuua mtu? Bila shaka umefanya jambo baya.
Sura ya 75. Kivulana katika ndoto mradi wake ni ujinga, nguvu na kupenda starehe za kimwili na mambo mengineyo. Yule mtaalamu kumuua kivulana katika njozi na Nabii Musa kumlaumu inaonyesha kwamba Uislamu utawataka wafuasi wake waue matamanio yao na shauku zao na kuzizuia kabisa tamaa zao za kimwili. Lakini Mayahudi na Wakristo wapendao raha watalaumu amri hizo za Uislamu. Neno fantalaka, wakaendelea, ambalo limetumiwa mara kwa mara katika aya hizi ni lile lile alilolitumia malaika Jibril katika njozi ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra, intalaq intalaq, yani endelea endelea. Maneno haya hata wakamkuta kivulana na yule mtu akamuua, pia yanaweza kuhusu kuuawa kwa adui mkuu wa Uislamu Kabu bin Ashraf, kiongozi wa machafuko kati ya Mayahudi waovu wa Madina, ambaye aliuawa na kikundi cha Waislamu. Hii iko katika kitabu cha sira ya Ibn Hisham.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Mtu yule akasema, je, sikukuambia hakika wewe huwezi kuvumilia kuwa pamoja nami?
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Musa akasema, nikikuuliza juu ya chochote baada ya haya, basi usinifanye sahibu, maana umekwisha pata kwangu udhuru.
Aya ya 77. Aya hii inaonyesha ya kwamba wafuasi wa Nabii Musa, yani Mayahudi, mara kwa mara watavunja mapatano yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ujamaa baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam utavunjika kabisa.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Basi wakaendelea hata walipofikia watu wa mji, wakawaomba wenyeji wake chakula, lakini wakakataa kuwakaribisha. Wakakuta humo ukuta unataka kuanguka, na yule mtu akausimamisha. Musa akasema, kama ungetaka, bila shaka ungeichukulia kazi hii ujira.
Aya ya 78. Maneno ahlul qarya, watu wa mji, katika ndoto yanabashiri taifa moja au zaidi na kuwaomba Wakukaribishe maana yake ni kuwataka msaada katika kazi njema. Katika maana hii ya maneno ahalu qarya, aya italeta maana ya kwamba Nabii Musa na Mtume sallallahu alaihi wasallam watataka msaada wa Mayahudi na Wakristo katika kazi ya Allah, lakini wote wawili watanyimwa msaada huo. Jinsi Mayahudi walivyokataa kumsaidia Nabii Musa, inasemekana walipokataa kwenda naye kuishinda nchi ya Kanaani, kama inavyoonyeshwa na Quran tukufu sura ya 5 aya ya 22 mpaka 25. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hakuweza kupata msaada wa Wakristo, ingawa katika jambo la maana sana la kusimamisha umoja wa Allah duniani. Qur'ani tukufu inasema, sema enyi watu wa kitabu, njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Allah, wala tusimshirikishe na chochote, wala baadhi yetu wasiwafanye baadhi yao kuwa miungu badala ya Allah. Lakini wakigeuka, basi semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Sura ya 3 aya ya 65. Kwa maelezo ya Ta'turul Anam fi Ta'birul Manam, jidar yani ukuta katika ndoto ukiwa na ufa, mradi wake ni kiongozi wa watu au mwanazuoni ambaye amepoteza mali yake, na kuutengeneza ukuta inaonyesha kiongozi huyo kurejeshewa mali yake. Kwa mujibu wa tafsiri hii, maneno haya na wakakuta humo ukuta unataka kuanguka yanaonyesha ya kwamba utafika wakati viongozi wa Mayahudi na Wakristo hawatakuwa na nguvu juu ya wafuasi wao, na kuimarisha ukuta maana yake ni kwamba nguvu ile itawarudia. Maneno haya yanayoweza kuhusu maendeleo walioyapata Waisraeli kwa kumfuata Musa alayhi salatu wasalam na walioyapata Waismail kwa kumfuata Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya kama ungetaka, bila shaka ungeichukulia kazi hii ujira, yanaweza kuwa na maana ya kwamba silika ya uchumi ya Mayahudi itakuwa kubwa sana, hata hawatakuwa tayari kufanya chochote bila ya kutaka ujira. Yaani ni watu ambao hawatakuwa tayari kufanya kazi yoyote ya hasara. Kwa maneno mengine, hawatakuwa watu wa kujitolea.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Yule mtu akasema, hii ndiyo faraka baina ya mimi na wewe. Hivi sasa nitakuambia hakika ya yale ambayo hukuweza kuvumilia.
Aya ya 79. Mtumishi wa Allah alipoona ya kuwa Musa, yani wafuasi wake, ingawa amejaribu sana kuwataka wawasaidie kueneza mafundisho ambayo yeye na wao wameshirikiana, lakini wameendelea tu kujiweka kando, akatambua ya kwamba italazimu atengane nao.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Ama safina basi ilikuwa ya masikini wafanyao kazi baharini, na nilitaka kuiharibu, na nyuma yao kulikuwa mfalume aliyekamata kila safina kwa nguvu.
Aya ya 80. Katika aya hii yanaanza maelezo ya matukio yaliyopita yaliyotolewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu wa njozi ya Nabii Musa. Neno masikini linaonyesha kuwa watu wenye mioyo safi ambao mali nyingi na ustawi haviwazuilii kuwaangalia wenye dhiki na wanyonge na kuchanganyika nao. Neno mfalme linaonyesha upendo wa dunia. Hivyo aya hii inaonyesha ya kwamba watu wenye kiburi na majivuno, wasiotaka kutumia mali zao kwa kuwahurumia watu na ambao wamezama katika kuipenda dunia, wao watakuwa windo jepesi la shetani. Hii ndiyo sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoboa jahazi la watu wake, akaweka sheria za namna ya kwamba pendo lao juu ya dunia hii litobolewe na pendo la akhera, ili watumie mali zao kwa kuwafaa wanaoonewa na kudhalilishwa, na badala ya kutakabari juu yao, wao wawatumikie na kuwahurumia. Na inafaa kuona ya kwamba katika njozi ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, pendo la dunia lilikuwa na umbo la mwanamke bikizee.
Ilhali katika njozi ya Musa pendo la dunia linachukua umbo la mfalme katili. Jambo hili linaonyesha ya kwamba pendo la dunia halitatiliwa nguvu sana na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama itakavyokuwa la kishindo kwa upande wa Mayahudi na Wakristo.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Na ama kivulana, basi wazazi wake walikuwa waaminio, na tukahofia kwamba asije kuwahangaisha kwa uasi na kufuru.
Aya ya 81. Kama ilivyoonyeshwa katika aya ya 75, ghulam, kivulana katika njozi, mradi wake ni shughuli au wepesi na ukunjufu na matumaini, nguvu na ujinga. Na neno katala, kuua, lina maana ya kupunguza nguvu au kuzima ukali wa kitu. Kwa maana hii, kumuua kivulana mradi wake utakuwa ni kupunguza matokeo mabaya ya ujinga na nguvu zipitazo kiasi na matumizi yasiyo na mpaka. Neno abawahu, yaani wazazi wake, hapa mradi wake ni mwili na roho kibinadamu, kwa sababu wazazi au chanzo kinachozalisha tabia njema ni muunganiko wa mwili wa kibinadamu na roho, ambavyo ni mtu binafsi yake. Hivyo kumuua kivulana katika njozi, mradi wake ni kuyatiisha na kuyatawala matamanio makali ya kibinadamu na kupunguza nguvu zao. Hivyo yule mtumishi wa Mungu kumuua kivulana ili asiwasumbue wazazi wake kwa kufuru na uasi, kama ilivyoonekana katika njozi ya Musa, inaonyesha ya kwamba mwanadamu amepewa nguvu nyingi za kumuwezesha kufanya vitendo vitukufu kabisa na vyema, na ili kuziwezesha nguvu hizo zifanye kazi, vipawa vya shughuli, uwezo na ujinga vimetiwa ndani ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kutimiza kusudi kubwa la kuumbwa kwake kwa kutumia nguvu hizo zinazotokana na mchanganyiko wa mwili na roho ya kibinadamu. Lakini kama nguvu hizo hazitatawaliwa vizuri, basi zitampeleka mtu kwenye uasi na kufuru. Nguvu hizi zimetiishwa na kupunguzwa kasi kwa amri na sheria ambazo Allah amemteremshia Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama inavyoonyeshwa katika kumuua kwake kivulana katika njozi ya Nabii Musa.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Basi tulitaka ya kwamba Mola wao awabadilishie aliye bora kuliko yeye kwa kutakasika na aliye karibu zaidi kwa huruma.
Aya ya 82. Mradi wa aya hii ni kwamba imeweka kanuni za sheria ili mwanadamu awezeshwe kuzitawala kabisa tamaa zake na hivyo afaidi maisha mapya ya kiroho. Lakini kama ilivyoelezwa juu ya wafuasi wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, walijiendekeza katika matamanio yao hafifu, wakajiweka katika maisha ya raha na starehe, wakaruka mipaka yote ya kiasi na busara.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Na ama ukuta, basi ulikuwa wa watoto wawili mayatima mjini, na chini yake kulikuwa hazina yao, na baba yao alikuwa mwema. Kwa hiyo Mola wako Alitaka wafikie balehe yao na wajitolee hazina yao. Ni rehema kutoka kwa Mola wako, nami sikulifanya kwa amri yangu. Hiyo ndiyo katika yale ambayo hukuweza kuyavumilia.
Aya ya 83. Kama ilivyokwisha elezwa, neno jidar, ukuta, mradi wake ni wakubwa wa Mayahudi, yaani Nabii Musa na Nabii Isa, aya ya 78, na pia Nabii Ibrahim. Neno kanz, yaani hazina, maana yake ni hazina ya elimu ya kiungu waliopewa Nabii Musa na Nabii Isa. Aya inakusudia kusema kwamba Allah amehifadhi katika Qur'ani hazina kubwa ya elimu ya kiroho waliopewa Musa na Isa. Tazama sura ya 98 aya ya 4, ambayo ilikuwa katika hatari ya kupotea kwa sababu ya kupuuza dini kwa Mayahudi na kuzamia kwao katika mambo ya kidunia, ili watakapokuja kuitambua haki waipokee. Maneno haya rehema kutoka kwa Mola wako, maana yake ni kwamba Allah kuihifadhi sehemu isiyobatilika ya mafundisho ya Musa na Isa katika Qur'an tukufu ni tendo la huruma yake. Maana Mayahudi kwa kuasi kwao mara kwa mara walikuwa wamejinyima haki ya kupewa rehema ya Allah, lakini licha ya fedhuli yao Allah aliwahurumia na kuhifadhi hazina yao ya elimu ya kiroho katika Qur'an tukufu kwa ajili ya kuongoka kwao. Maneno haya nami sikulifanya kwa amri yangu, maana yake ni kwamba kazi ya kuhifadhi hazina ile ya elimu ya kiungu ni ya Allah mwenyewe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na shauri ndani yake. Jambo hili pia limetajwa katika sura ya 53 aya ya 4 pasemapo, wala hasemi kwa tamaa ya nafsi yake. Baada ya kusoma matokeo yaliyotajwa katika aya zilizopita pamoja na maelezo yao, inakuwa wazi kabisa kuwa njozi ya Nabii Musa imetajwa hapa kuonyesha mambo yafuatayo. Moja, ilikadiriwa na ndiyo nivyo ilivyokuwa sawa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhihiri wakati wa Kristo, ambao ndio sehemu ya pili ya silsila ya Musa, watakapokuwa wameharibika. Pili, kwa kuwa mafundisho ya Kiislamu yalisimamishwa juu ya kanuni na sheria zilizohitilafiana na sheria ya Musa, kusaidiana halisi baina ya Mayahudi na Waislamu kulikuwa hakuwezekani. Lakini pia kuokoka bila kufuata mafundisho ya Kiislamu ni jambo lisilowezekana. Tatu, Mayahudi na Wakristo watakataa kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao watafuata njia zao zilizo mbalimbali, lakini mwishoni watalazimika kumtii. Nne, baada ya safari yao ndefu na uchovu, yani baada ya kukata tamaa ya kupata amani ya kweli na utulivu wa mioyo kwa kutegemea juhudi zao zisizokuwa na msaada wa Allah, Mayahudi na Wakristo watalazimika kujirudi na kufikiria hali yao, nao watatambua ya kwamba kwa kuwa dini yao imechakaa toka siku nyingi, iliwapasa kuiachilia mbali toka hapo hapo mwanzo. Tano, baada ya kuwafunukia jambo hili, bishara zinazowahusu zilizohifadhiwa katika Qur'ani zitawaongoza Mayahudi na Wakristo kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuukubali Uislamu, watatii sheria na vipimo ulivyoviweka vya kuongoza mwenendo wa mwanadamu na kuzizuia tamaa zao. Watajisalimisha kwenye amri ya Allah, na kwa hivyo watajivutia rehema za Allah, nao wataogelea katika bahari ya rehema zake. Kwa hakika Israa ya Nabii Musa ilikuwa kitangulizi kizuri cha kufika kwa silsila ya Uislamu iliyokuja kuiondoa silsila ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Na wanakuuliza habari za Dhulkarnaini. Sema, kwa yakini nitawasomeeni katika hadithi yake.
Aya ya 84, Dhulqarnain. Maelezo ya Quran tukufu juu ya huyu Dhulqarnain yanapatana sana na habari za mfalme Koresh aliyetawala katika nchi ya Ajemi baada ya kifo cha baba yake, na baadaye akaishinda Media ambayo ilikuwa ufalme mkubwa kuliko Ajemi yenyewe. Qurani inaonyesha alama nne za mtu huyu Dhulqarnain. Alama ya kwanza, alikuwa mtumishi na mtawa wa Allah na alikuwa akipokea wahai, yani ufunuo, aya ya 87, 92 na 99. Alama ya pili, alikuwa mshindi mkuu wa vita na mtawala mwema mwenye haki Na mataifa aliyoyashinda akayatendea kwa ukarimu kabisa. Aya ya 85 na 89. Tatu, alikwenda upande wa magharibi na akashinda vita sana mpaka akafika mahali akaona jua linatua ndani ya chemchemu ya maji yaliyovurugika. Kisha akaenda upande wa mashariki na akashinda nchi nyingi. Aya ya 85, 87, 88 na 89. Na ya nne ni mwisho akaenda sehemu za katikati ambako kulikaa washenzi na ambako Gog na Magog, yani Yajuja na Majuja, walikuwa wakishambulia, na akajenga ukuta kuzuia mashambulio hayo. Aya ya 94 hadi ya 98. Sasa katika wafalme wakubwa wa zamani, Koresh ndiye anazo sifa hizo nne kwa wingi kabisa. Hivyo yeye anastahili kufikiriwa kuwa ndiye Dhulqarnaini anayeelezwa na Qur'an tukufu.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا
Bila shaka tulimuimarisha katika ardhi na tukampa njia za kupatia kila kitu.
Aya ya 85. Mradi wake ni kila kitu kilichohitajiwa kwa kumalizia kazi yake.
فأتبع سببا
Ndipo akaifuata njia
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
mpaka alipofika machweo ya jua, akaliona linatua katika chemchemu iliyovurugika, na pale akawakuta watu. Tukasema, ewe Dhulkarnaini, waadhibu au wafanyie wema.
Aya ya 87. Maneno haya akaliona linatua katika chemchemu iliyovurugika yanaonyesha ya kwamba maji yale yalikuwa mapana sana, yalikuwa ni bahari. Hata inakuwa ukisimama pwani wakati wa magharibi, jua linaonekana linatua ndani ya bahari. Bahari hiyo inaitwa Bahari Nyeusi iliyoko Asia Minor, yani the Black Sea.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Akasema, ama anayedhulumu basi bila shaka tutamwadhibu, kisha atarudishwa kwa Mola wake, naye atamwadhibu adhabu mbaya.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa ama mwenye kuamini na kufanya vitendo vizuri, basi atapata ujira mwema, nasi tutamwambia lililo rahisi katika amri yetu.
ثم أتبع سببا
Kisha akaifuata njia
حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
hata alipofika mawio ya jua, akaliona linatowekea watu tusiowawekea pazia la kuwakinga nalo.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Na kama hivyo, na tulikuwa tumezizunguka habari zilizokuwa pamoja naye.
ثم أتبع سببا
Kisha akaifuata njia
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
hata alipofika katikati ya milima miwili, akakuta watu nyuma yao ambao waliweza kwa shida kufahamu neno.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Walisema, ewe Dhul-Karnaini, hakika Yajuja na Maajuja wanafanya uharibifu katika ardhi. Basi je, tukupe kodi kwa sharti utie baina yetu na baina yao kizuizi?
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Akasema, yale ambayo kwayo Mola wangu ameniimarisha ni bora, lakini nisaidieni kwa nguvu, nitaweka baina yenu na baina yao boma.
آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Nileteeni vipande vya chuma. Hata alipoijaza nafasi katikati ya milima miwili, akasema, fukuteni moto. Mpaka alipokifanya kuwa kama moto, akasema, nileteeni shaba iliyoyeyuka nikimwagie.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Basi Yajuja na Maajuja hawakuweza kuukwea wala hawakuweza kuutoboa.
قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Akasema, hii ni rehema itokayo kwa Mola wangu, na itakapofika ahadi ya Mola wangu atavunja-vunja, na ahadi ya Mola wangu ni kweli.
Aya ya 99. Maneno haya, hii ni rehema itokayo kwa Mola wangu, yanaonyesha unyenyekevu na uchamungu wa Koresh. Anaandikwa kama Cyrus katika lugha ya Kiingereza. Kama alivyo mtumishi mtawa wa Mungu hakujitapa, na kwamba kwa kushinda nchi nyingi hakuwa na majivuno, bali akasema yote haya ni rehema ya Mungu.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Na tutawaacha baadhi yao siku hiyo wakiwasonga wengine, na itapulizwa baragumu, ndipo tutawakusanya wote pamoja.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين
Na tutaileta Jahannam siku hiyo mbele ya makafiri ana kwa ana,
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
ambao macho yao yalikuwa katika pazia yasijali mawaidha yangu, na walikuwa hawawezi kusikia.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Je, waliokufuru wanadhani ya kwamba watawashika watumishi wangu kuwa walinzi badala yangu? Hakika sisi tumeiandaa Jahannam iwe karamu kwa makafiri.
Aya ya 103. Aya hii inaeleza habari za watu wanaomfanya Yesu kuwa mwokozi wao na kuwa mwana wa Mungu, na ambao habari zao zilianza kutajwa mwanzoni mwa sura hii. Jambo hili lilionyesha ya kuwa aya zilizotangulia pia zinaeleza habari za watu hawa hawa Wakristo wa Magharibi.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟
Sema, je, tuwaambieni wale wenye hasara zaidi kuhusiana na vitendo vyao?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Ni ambao bidii yao imepotea katika maisha ya dunia, nao wanafikiri kwamba wanazifanya vema sana.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Hao ndio waliozikataa ishara za Mola wao na kukutana naye. Kwa hiyo vitendo vyao vimeharibika, wala hatutawasimamishia mizani siku ya Kiyama.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Hiyo Jahannam ni malipo yao kwa sababu walikufuru na kuzifanyia mzaha ishara zangu na mitume wangu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Kwa yakini walioamini na kufanya vitendo vizuri, kao lao litakuwa bustani za peponi.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Watakaa humo, hawatataka mabadiliko kutoka humo.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Sema, kama bahari ingalikuwa wino kwa kuyaandika maneno ya Mola wangu, bila shaka bahari ingalikwisha kabla ya kwisha maneno ya Mola wangu, ingawa tungalileta bahari kama hiyo kuongezea.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Sema, bila shaka mimi ni binadamu kama ninyi. Inafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Basi anayetumaini kukutana na Mola wake na afanye vitendo vizuri, wala asimshirikishe yeyote katika ibada ya Mola wake.
Aya ya 111. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa awaambie Wakristo wasioamini ya kuwa ingawa amekwisha bashiri siri nyingi juu ya ushindi wa dini ya Kiislamu na kuanguka kwa mataifa ya Kikristo, hata hivyo hawezi kudai ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu au anazo nguvu za kiungu. Yeye ni mwanadamu tu na sifa yake iko katika kuleta ujumbe wa Allah. Basi waache kumshirikisha na miungu ya uongo. Imesimuliwa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kusoma aya 10 za mwisho na za mwanzo wa sura hii kuna mlinda mtu na mashambulio ya kiroho ya Dajjal. Hii inaonyesha ya kuwa